Bado tupo katika kijiji hiki cha Msomela ndani ya wilaya hii ya Handeni, eneo ambalo limetengwa mahususi na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ajili ya maandalizi ya makazi mapya ya wakazi wenyeji wa eneo la hifadhi ya Ngorongoro ambao kwa hiari yao wenyewe watakuwa tayari kupisha pale kwa ajili ya shughuli mbalimbali za uhifadhi wa eneo lile. Pamoja nami nipo na Dr. Francis, Katibu Mkuu Wizara ya Maliasili na Utalii, ambao wao ndio wamekuwa champion au wamekuwa kama wizara mama katika kulibeba jambo hili. Daktari, shikamoo.
Marahaba, ujambo bwana?
Jambo, mambo vipi?
Safi, habari za kazi?
Safi, hujaenda Marekani?
Marekani hatuwezi kwenda wote kwenye wizara kwa sababu lazima wizara mambo yaende na Royal Tour lazima na yenyewe iende. Kwa hiyo amekwenda mheshimiwa waziri wa wizara, ameenda na naibu katibu mkuu. Kwa hiyo nimebakia mimi ofisini na naibu waziri. Kwa hiyo ndio maana unaona kama hivi leo tuko hapa Msomela tukiangalia kwamba mambo ambayo serikali inataka kuyatekeleza yanakwenda kwa wakati na kwa viwango ambavyo vinatakiwa.
Ujio wa waziri mkuu kwa mara ya pili katika eneo hili na wizara zaidi ya 6 hizi za kisekta katika eneo hili, pengine hii inatoa tafsiri gani?
Tafsiri inayotoa hii, ndugu mtangazaji, ni kwamba ni ili jambo ni la kiserikali na ni serikali hii, serikali ni ya watu na wakazi wa Ngorongoro ambao jamii ya wafugaji ambao wanataka kuhama kwa ridhaa yao. Serikali inataka kuhakikisha inawahamisha na inakwenda inawaweka kwenye mazingira ambayo ni mazuri na salama na yenye viwango tofauti na viwango ambavyo walivyokuwa wakiishi walipokuwa huko Ngorongoro. Kwa maana ndugu mtangazaji, unajua Watanzania, jamii ya wafugaji walioko Ngorongoro wanaishi kule, kuna haki nyingi sana za msingi ambazo wanazikosa. Kwa mfano, haki ya kumiliki ardhi. Ngorongoro ni eneo la hifadhi, na katika hali ya kawaida na sheria na taratibu za nchi yetu ni kwamba hauwezi ukamiliki ardhi kwenye eneo la uhifadhi.
Na sisi wajasiriamali pengine tuna nafasi yetu ya kuja kuweka uwekezaji mdogo mdogo.
Nafasi ni kubwa kwa sababu viwanja ambavyo vimepimwa hapa ni viwanja vya makazi takriban 3600 na kidogo, na bado vingine vinaendelea kupimwa. Kwa hiyo viwanja hivyo vitakuwa viwanja vina makazi, lakini kuna pia vya jamii, vya shughuli za biashara. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, ni fursa hii kwako wewe na Mtanzania mwingine yoyote. Unaweza kuja pia ukajenga shule, ukaja ukaweka duka, ukajenga shopping mall. Yani nafasi zipo, hata restaurant ipo, unaweza ukaja ukajenga vyovyote vile unavyoona, na serikali ipo itakupa kibali na utaendelea kufanya biashara.
Hata restaurant.
Ni fursa.
Ni Dr. Francis huyo, Katibu Mkuu Wizara ya Maliasili na Utalii, akijaribu kudadavua mambo ya kitaalamu kabisa katika makazi haya mapya katika kijiji hiki cha Msomela. Fursa zipo kwa wajasiriamali pamoja na mambo mengine, uwekezaji unaruhusiwa katika eneo hili. Nikushukuru sana daktari.
Asante sana.